Asikwambie mtu kitu, utamu hauna siri. Hili ni tawi kutoka Chalinze katika mkoa wa Pwani, na wao wamefika hapa katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere. Unavyowaona wamependeza ng'ari ng'ari na jezi za Yanga, lakini pia wakiwa na bashasha, wakiwa tayari na vikatio vyao vya kwenda kufanya maamuzi ndani ya ukumbi huu. Naanzia upande alipo mama, palipo na mama ndo mambo mazuri yote yanapoanzia. Mama yangu, heshima yako kwanza.
Salama, nashukuru, asante. Sijambo, sijui wewe.
Mimi nipo ngangari ngunguri kabisa. Jina lako nani?
Naitwa Salome Shayo, ni mjumbe wa mkutano mkuu kutoka tawi la Chalinze, tawi la Yanga Chalinze, Chalinze mkoa wa Pwani.
Ambako hashtag yenu mnasema utamu hauna siri.
Ya, hauna siri kabisa.
Hivyo na ukitaka kuthibitisha ile ubingwa mara tatu msimu huu wote ni utamu ule hauna siri.
Ya. Utamu tupu. Utamu tupu.
Mama, naamini kabisa umesikiliza kampeni, sera za kila mmoja kuanzia kwenye nafasi ya urais, makamu mpaka kwa wale wajumbe wote 17 ambao wanahitaji nafasi kwa watu watano tu. Namna ambavyo umejiandaa binafsi kufanya maamuzi ya kihistoria hapo baadaye, huko katika hali gani?
Niko katika hali nzuri. Kampeni tumezisikia, wagombea tumewaona, basi leo tunaenda kuhitimisha ili tuweze kupata viongozi wetu wazuri wa kutufikisha pale ambako tunapataka. Tuendelee kutetema tu.
Nafasi ya urais kwa mtu mmoja tu.
Ya, tunampitisha kiongozi wetu, hakuna tatizo.
Hivyo.
Ya, hatuna upinzani juu ya hilo.
Asante sana. Asante sana. Bwana kiongozi wewe sasa. Mama usiondoke, kamera yangu nitakuwa endelea kukupata pata wewe vizuri. Mimi ndo nitakuwa naingia ndani. Bwana, tawi la Yanga Chalinze, utamu hauna siri. Jina lako nani mzee mwenzangu?
Mimi naitwa Mbaraka Rajabu Sufi, kwa uvumi wa Chalinze wanaita Mbaraka Rajabu Sufi Chalinze, maeneo ya Msigi.
Hapo baadaye mnakwenda kufanya maamuzi ya kihistoria. Baada ya miaka 87 Yanga wanakwenda kwenye uchaguzi wa misingi ya mabadiliko ya uendeshaji kupitia katiba mpya. Wewe ni kijana, una neno gani kwa vijana wenzio?
Mimi swala lililokuwepo, napenda tuchague ambao uongozi ulio bora wa kutuweza kutuboresha maendeleo ya baadaye na furaha zaidi ya hii.
Au sio?
Naam.
Bwana, nakuja kwa babangu hapa. Baba, heshima yako.
Marhaba, habari yako mama?
Asalama kabisa. Bila shaka kikatio unacho hapa eh?
Ndio nacho.
Nataka nipate mawaidha kutoka kwako. Yanga imezaliwa mwaka 1935. Miaka takriban 85 na 6 na 7 huko. Ina umri wa kutosha, ina mafanikio ya kila rangi ya ndani ya nchi na kadha wa kadha kimataifa. Yanga ijayo baada ya uchaguzi huu unategemea itakuwa ya namna ipi?
Yanga ya ujayo ambayo itakuwa, kwanza nataka nijitambulishe. Mimi ninaitwa Gaspar Damian Nguruwe, ni mhasibu katika tawi la Chalinze.
Naam.
Yanga inayekuja, safari inayekuja hiyo itakuwa kubwa zaidi ya hii.
Ndio.
Mafanikio mliyaona yanaweza kawa mara mbili au tatu ya hapo, kwa sababu sisi kama tulivyoanza hivi, viongozi wetu na ambao tunaenda kuwachagua wanataka watupeleke mbali ya hata kimataifa, na ndio lengo letu hapo tunalotaka kulifanya sasa hivi.
Na ndio lengo lenu.
Ndio lengo letu la kimataifa sasa hivi. Huku tubisha, ndio maana tukasema Yanga daima mbele, haturudi nyuma.
Au sio?
Ehe.
Bwana.
Na kwa hilo ndio maana na sisi tawi letu tukaita utamu hauna siri, maana yake raha ikizidi inaongezeka. Ndio hivyo tunataka tuongeze raha yetu sasa. Sawa kabisa.
Bwana, hayo ni matambo ya wanachalinze. Naamini kabisa wako sawa sawa. Namsogelea mzee wangu mwingine hapa kuchukua mawaidha kutoka kwa tukio kubwa sana. Baba, heshima yako kwanza.
Asante, nashukuru.
Jina lako, nafasi yako kwenye katika tawi lako.
Mimi jina langu ni RS Mkali, nafasi yangu mimi ni mlezi wa tawi la Yanga Chalinze.
Yanga Chalinze, mmehashtag yenu hapa utamu hauna siri. Hebu nipe kidogo simulizi hapa.
Sisi ndio tulianza kwamba utamu hauna siri. Siku zote utamu unakuwa hauna siri. Tulianza sisi, baadaye kina Maroho wamekuja wakatuletea Yanga tamu. Asikwambie mtu tutu, Yanga tamu.
Nini?
Kwa hiyo asikwambie mtu tutu, Yanga tamu.
Hawajasikia.
Asikwambie mtu tutu, Yanga tamu. Na sisi utamu hauna siri. Tulianza sisi utamu hauna siri, ikaja asikwambie mtu tutu, utamu hauna siri. Hiyo ndio Yanga Chalinze.
Mzee wangu, hapo baadaye mtakuwa mnafanya maamuzi ya kidemokrasia. Katika mikutano tulikuwa tumeizoea na chaguzi tulikuwa tumezoea ndani ya klabu ya Yanga, ilikuwa hakumaliziki bila tafran. Lakini tumeona kwenye kampeni kimya. Jana kwa makao makuu kimya. Hakuna hata kushikana mashati. Hii ina maana gani kwa mustakabali wa Yanga mpya?
Hii ina mustakabali kwamba Kila penye utulivu kuna mambo mazuri. Wala sisi sote ni Yanga. Kama inavyojulikana historia ya timu yetu. Timu ya Yanga imeanzishwa mwaka 1935 na ndiyo timu ya wananchi, ndiyo timu ya ukombozi. Sasa kama watu mnataka kukomboa alafu tena mje tena muanze tena kushikana ngumi, hakuna haja ya ngumi. Yaani tumeendesha, tutaendesha uchaguzi kistaarabu ili wale wenzetu wa ng'ambo ya pili wajue namna ya kuweza kuendesha timu kistaarabu. Kwa hiyo sisi tunafanya uchaguzi wetu kistaarabu, tutamaliza kistaarabu, tutasajili kistaarabu na tutawapiga kistaarabu.
Na
Tutawapiga kistaarabu.
inauma hiyo na mimi hapa.
Karibu.
Bwana kiongozi, jina lako, nafasi yako,
Naitwa Moses Charles Anton. Naitwa Moses Charles Anton.
nafasi yako kwenye tawi.
Katibu mtendaji mkuu wa shughuli za chama za tawi kwenye tawi la Chalinze.
Bwana kiongozi, wewe ni katibu, maana ni mtendaji. Yaani wewe shughuli zote za hawa waungwana wewe ndo unazisimamia. Umesikiliza kampeni toka zinaanza mpaka jana, si ndio?
Nimesikiliza vizuri na kwa umakini mpaka jana mwisho.
Nataka uniambie namna ambavyo umezisikiliza tu zile kampeni na namna ambavyo demokrasia ilivyostawi ndani ya taasisi yenu.
Kwenye taasisi yetu kwamba sisi kwamba imesimama kiweledi, na hata wagombea ambao jana walikuwa mwisho wa kampeni zetu walikuwa wanaongea kampeni ambazo za kistaarabu za kuitoa Yanga hapa ilipo kuipeleka Yanga sehemu nyingine. Sio Yanga kuwafunga makolo kila saa. Tushawafunga mara nyingi sana. Tushachukua vikombe mara nyingi sana. Sasa tunaenda kufanya tukio la kihistoria humu ndani kwa ajili ya kujenga taswira nyingine. Tuwe tunashindana na wenzetu ambao tumefika nao sawa mbali, kuongoza kwa makombe, kuongoza kumfunga makolo mara nyingi. Sasa tunakwenda tuipeleke Yanga ambayo ikapambane na watu mabingwa kwenye Afrika huko. Tukaongoze kuchukua makombe kwenye Afrika. Hapa tushachukua mara nyingi, mwenyewe unajua. Kwa hiyo ndio maana hata kampeni zetu kama uliwasikiza wagombea wetu, kampeni zilikuwa za kistaarabu, za kisomi, za kuifikisha Yanga. Wote wana vision, wote wanafaa, lakini nafasi ni moja au mbili au tano, lazima tukampate mwakilishi mmoja. Sisi hatuna wagombea ambao pale mwenyewe umewaona ambao ni mjinga mjinga, hakuna. Wote wana weredi, wote wana maneno ya kuipeleka Yanga hatua ya mbele.
Mwenyekiti, rais, kama nanyi mkibadilisha katiba hii itakuwa huyu ni rais. Yes. Bwana, naomba nisikie jina lako, lakini pia nataka wewe sasa, kwa sababu ni mwenyekiti, nataka unieleze mambo kwa marefu na mapana kidogo. Tuanze kwenye jina lako.
Mimi naitwa Mbarak Tamim, ndio mwenyekiti wa tawi la Yanga Chalinze.
Mzee wangu, leo ndo kilele cha maamuzi yenye ya kihistoria ndani ya klabu yenu ya Yanga. Mmesikia kwanza kwa nafasi ya urais, makamu mpaka wajumbe. Namna ambavyo mmefanya kampeni, unategemea baada ya uchaguzi kutatokea mpasuko wowote ndani ya taasisi ya Yanga?
Kwanza hapana, Yanga tumejipanga, na kama tumejipanga leo ndio sisi tunakwenda kuonyesha weledi wetu kama viongozi wa matawi. Tunakwenda kuchagua kwanza, wagombea wote wako vizuri, kuanzia ufahamu, shule, kujua mpira na mambo mbalimbali. Kwa hiyo na kiongozi lazima tuchague mmoja. Hatuwezi kuchagua viongozi wawili katika nafasi moja. Mimi nina uhakika na naamini kwamba sisi wanayanga leo tutachagua viongozi wenye weledi wa kutuondoa hapa tulipo na kusonga mbele zaidi.
Baba, la mwisho ila kwako, hili la mwisho. Nataka tunajua kuna wajumbe 17, si ndivyo jamani? Lakini wanaotakiwa kupita ni watano tu. Tunajua kwenye nafasi ya makamu kuna watu wawili, lakini anatakiwa kupita ni mtu mmoja tu, tukiacha nafasi ya rais ambaye yuko peke yake.
Ndio. Sawa. Sawa sawa.
Zungumza na wale ambao watakosa nafasi.
Okay. Kwanza mimi nichukue fursa hii kuwashukuru wale wagombea wote ambao wamegombea, na mgombea kama kura hazikutosha, ye bado atakuwa mwana Yanga na ataendelea kuwa mwana Yanga. Usia wangu kwangu au kwao ni kwamba waendelee kuwaunga mkono wale ambao kura zimetosha, kwa sababu hapa hakuna atakayeshindwa. Kuna mtu kura zimetosha, mwingine kura hazikutosha. Wote ni wanayanga. Hatuna sababu yoyote ya kugombania fito wakati sisi tunataka kujenga nyumba moja. Hii alisema JK, rais mstaafu, na ndio tawi lake ili mnaoliona hapa. Hili ndio tawi lake. Alafu nikwambie humu ndani rais ni rais mstaafu wa Yanga zamani, Imani Madega, ndio tawi lake hili, ni mwanachama.
Acha masiara.
Hii nakwambia hili tawi zito ndio maana tumeitwa hapa.
Tawi zito ile.
Sio tawi la ubabaishaji, hili ni tawi la uhakika.
Ni tawi ambalo tunamulikwa kwa sababu sisi tunatoka kwa mafundi Chalinze wa siasa, mafundi wa mpira na kila kitu.
Mafundi wa siasa na kila kitu. Narudi hapa kwa sababu maalum sana. Sababu maalum sana.
Karibu
Ukisoma hii kwenye lugha ya kawaida, hii mic yangu imeandikwa Super TV.
Super TV.
Super super kweli.
Super kweli.
Na nikubibie siri mzee wangu, Super TV sisi tumejikita kufanya maudhui ya Yanga tu. Hapa utaona stories za upande wa pili na zingine. Sisi tuna ndoa moja tu, ndoa na Yanga. Na ujio wa Super TV kwa wanachalinze, utamu sio siri, mmeupokeaje?
Ndoa na Yanga.
Utamu hauna siri, mmeupokeaje?
Mimi nimeupokea vizuri na kupitia Super TV nimeshaona mahojiano mengi. Mmekwenda gerezani, mmekwenda Chang'ombe, mmekwenda Temeke, juzi juzi mnazunguka. Kwa hiyo na mimi kila nikiona ile tap Super TV ndio ya kwanza. Super TV ndio TV yetu sisi wanayanga Chalinze ya kwanza kuifungua kuliko zingine zote. Kwa hiyo big up, fanya kazi, fanyeni kazi na kazi yenu tunaipokea na tumeipokea na tunawahitaji. Siku tukifungua tawi letu tunawaomba, tunawaalika kwa sababu Yanga ni yenu na Yanga tamu na utamu hauna siri, uende ukauone pale.